Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Yes, ni aje wewe ambao unatazama saa hii, mimi naitwa Mr. Ma Promo na hii ni BinaTV, na kama unavyoona mbele yangu niko ana Starshine, najua anahusika na mambo mengi, lakini leo tuko kwenye jambo moja tu. Ukimya umekuwa mwingi na sisi kama mashabiki tunahitaji jambo mjini, si unajua zile. Mimi naitwa Mr. Ma Promo kama nilivyokuambia, niko na Starshine leo kwenye exclusive interview. Mambo vipi bro?
Bwana poa.
Unyama kabisa.
Unyama kabisa kama
Kimya sana kaka.
hamna ndugu yangu, mi nipo na makazi yanaandaliwa kwa sababu kazi yangu ya mwisho ni Mialiento. Nimetoa Septemba mwaka jana.
Yes, yeah.
Yes, of course. Sasa hapa kuna kazi ambazo
Kwa mashabiki zako wanavyokujua walitegemea Januari ama mwezi wa pili wa tatu hivi lazima jambo lingeachiwa, lakini sasa hivi ni mwezi wa tano. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia kama kuna kaukimya fulani hivi ambako watu hawajazoea na.
ya. Na mimi ni wakati natoa Mialiento, hata interview nilizokuwa nafanya nilikuwa nawaambia kwamba soon inakuja project mpya.
Yes.
Yeah. Lakini ukubwa ambao nilikuwa nautaka mimi, umeona kuna malengo yalikuwa hayajatimia na mimi nilikuwa sitaji tena kufanya kitu ambacho kipo chini ya hiki Mialiento.
Kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nifanye kitu kikubwa. So nikasema ngoja nijipe space kidogo ya kujiandaa zaidi ili kikija kitu kiwe kikubwa zaidi ya Mialiento.
Kabisa.
Yeah.
Mipango bado ipo ya.
Mipango sio bado ipo, mipango ipo. Yaani kuna goma linaitwa Danga. Yaani hiyo watu wajiandae mjini.
Kabisa.
Kama mtu anadanga basi adange sana, mimi sijakataza kudanga.
Au sio?
Wanaodanga waendelee kudanga, mimi nawasupport kwa sababu kuna goma lao linakuja, yani inaitwa Danga. Yes.
Unataka uniambie hilo limefanywa kati ya hao maproducer wawili ambao kama wanabishana sana hapa. Namuona Lizer, S2kizzy pia Zombie, namuona kwamba huyu kafanya hit zaidi, huyu si producer bora si nini. Kwenye hiyo Kadanga kuna kati ya mmoja wao kahusika labda kuproduce.
Honestly, producer ambaye nimefanya na Danga, nimefanya naye hiyo Danga, ni producer ambaye ana touch kama za S2kizzy na ana touch fulani hivi za Lizer. Lakini haya mabishano yanaendelea mitandaoni mimi nayaona kwa sababu mimi ni msanii pia na nimekuwa nikifuatilia sana maproducer wazuri mjini. Umeona? So S2kizzy ni mtu ambaye yuko very busy, anafanya kazi na wasanii wengi sana. Yaani yule ni producer ambaye nahisi ni yuko busy kuliko maproducer wote hapa Bongo. Sasa nimeona clip yake juzi na yeye akitamba kwamba mimi ndo best producer, akatoa pale na vigezo vyake nini, kwamba ukiangalia katika zile, yani zile pale qualities zake na vigezo vyake vya kujiita namba moja, mimi naona kwa kizazi hiki yuko sahihi.
Tumpe
Tumpe maua yake. Yani S2kizzy ni producer ambaye ukitoa kina P-Funk Majani, hichi kizazi cha hapa katikati watu wamefanya vitu vingi, lakini wamekuwa wakifanana fanana fanana fanana, yani hakukuwa na ule mkubwa ambaye kaenda distance, ila S2kizzy kafanya hivyo na amekuwa katika hichi kizazi cha digital, lakini amekuwa anasikika sana. Unajua kwenye kizazi cha digital kwa unasikika sana ni ngumu, kwa sababu kila mtu anafanya kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu yani.
Yes, yeye anafanya vitu vikubwa, ngoma zake zinaenda mbali. Mimi nafikiri ana deserve kwa hiyo.
Kabisa.
Yeah.
Mabishano yake na Lizer, unadhani ni kuwa Lizer anapinga hilo kwamba au ni nini hasa kinasababisha unaona kwamba kwa nini Lizer anabishana na hili jambo ambalo wewe unaliona kama liko sahihi?
Unajua Lizer, mimi I do respect Lizer. Lizer ni producer mzuri sana, especially katika hii bongo flavor hizi za kubembeleza. Umeona? Na yeye akiongelea kwa vigezo vyake ni of course ni kweli anachokiongea ni kweli. Lakini kwangu mimi ukimweka Lizer pale, ukamweka na S2kizzy, mimi naondoka na S2kizzy. Kwangu mimi honestly.
Kwa sababu ya mapiano waenda au kwa sababu ya nini? Quality ya mziki, kwa maana ile quality yani, unajua ile mziki umeboostiwa, umeboostika. Ni yupi kabisa unasema huyu anafanya mixing bora?
Katika mixing tukianza kuangalia sasa kigezo kimoja kimoja, kila mtu ana ubora wake. Lakini katika mixing Lizer ni noma. Ila sasa unajua kwa mfano kama mtihani, unapo darasani kuna masomo labda 7 hivi.
Yes, yeah.
Umeona, wewe unaweza kuongoza ukapata 98 labda mathematics, lakini huwezi ukawa namba 1 in general.
Kabisa.
Umenielewa kwamba mpaka achukuliwe yale masomo mengine yale ajumlisha afu ndo atafutwe namba 1 ni nani. Sasa nahisi Lizer anapiga 98 kwenye mixing. Lakini ukija kwenye hivi vitu vingine ukimcompare na S2kizzy, S2kizzy anagonga 80 80 yani.
Akija kucompare
Akija kwenye mixing labda ana 50 yake, akija kujumlisha nini S2kizzy anaibuka namba moja. Ila nafikiri Lizer yeye anajivunia sana ni mixing. Na kwenye mixing ni mbaya of course.
kabisa.
Yani
Niliona pia kama komenti nyingine inabishana naye, nadhani alikuwa Songa kama sikosei. Yes, naye akasema kwamba kwa sababu labda wewe unafanya na mastaa wakina Diamond wanakubeba, Jux pia ni star. Ukiangalia wasanii wote anaowazungumza kawatengenezea hit na nini, wenyewe pia ni wamekuwa wakitengeneza hizo hit way back, yani kabla hata ya S2kizzy, kwa sababu kaja juzi Lizer amekuwa akizitengeneza na vitu kama hivyo. Unadhani hiyo make sense kwa alivyosema Songa?
mimi nafikiri S2kizzy kabla hajafika kwa mastaa kufanya kazi na mastaa alianza chini. Wale mastaa wakubwa kama kina Diamond, wasanii ambao mimi naitaga ni list A, wale ni wameona potential kwake, wameona kwamba huyu dogo ana kitu, umeona ana sound tofauti ambao kwetu sisi itakuwa ina faida kwetu, ndio maana wakamchukua. Umeona, kwa sababu S2kizzy hatujaanza kumsikia na Diamond. Ila hone, mimi nikwambie tu ndugu yangu wewe Mr. Mapromo, ukiona hadi Diamond anakuvuta mkono anakuambia njoo ukae na mimi, wewe una kitu.
Unajua na kitu.
Yaani wewe una kitu.
Au sio?
Yani wewe una kitu.
Tuiache hivyo.
Yule ni number 1 artist of course, eh? Na wasanii wengi sisi tunaangalia mfano kutoka kwake, lakini ukiona hadi anakuvuta mkono anakana. Diamond alikuwa anafanya kazi na maproducer wengi, lakini hakuwahi kumshika mtu mkono kama alivyomshika S2kizzy. Kwa hiyo nafikiri hadi kufanya nao wale kazi zinakuwa kubwa, wale wanafanya kazi na maproducer wengi hata ukimtoa S2kizzy, lakini kazi za S2kizzy zinaenda mbali zaidi. Kwa hiyo it means S2kizzy ana kitu, alafu nafikiri huu ni upepo wake. Yeah, kwa sababu kuna waache tu upepo wake upite, au kama kuna mtu anahisi kwamba ana kitu bora zaidi yake aendelee kukiprove. Yeah, kwa sababu kama zile Mama Tetema sijui nini na nini shoe zile, umeona kuna hii ngoma mpya nani kuna hii ngoma ya Nandy inaitwa Da. Naipenda sana ile ngoma, ipo kwenye ya ngoma kubwa, imekuwa kwenye playlist yangu mimi of course. Ni mtu mbaya sana S2kizzy.
Kabisa. Huyo tuachie hapo, tuzungumzie kuna Mwakinyo hapa na Harmonize wanataka kuzichapa na wamekuwa kitambiana, wakikutana sehemu ni wanaonyeshana namna gani. We ni mtu ambaye nakujua kwamba boxing kidogo
Boxing niko vizuri hapa katikati ya kidevu, niko vizuri.
kabisa. Nataka tulizungumze hili. Wewe katika wanyonge wasanii ambao unaona kabisa huyu tukiwekewa mimi namchapa, kabla tujaenda kwenye mchua, yani I mean, mabishano ambao wanafanyiana Mwakinyo na Harmonize. Wewe ni yupi ukipewa unasema huyu mimi namchapa?
Huyo unamsema Harmonize, huyo unamsema wewe. Yaani mimi yule wallahi wa billahi. Sorry. Ila wallahi wa billahi yule amalize raundi moja.
Usiniambie
Harmonize amalize raundi moja. Raundi moja yeye kwenye ile video sasa dakika hizi mbili.
moja mbili,
Sasa raundi moja ina dakika 3. Sasa ile raundi moja ya dakika 3 amalizi.
usiniambie. Kwa nataka tuzungumze ni kuwa ni anamkosea Mwakinyo kumwambia kwamba anataka pambano nao
And within I say anamkosea sana, ni very disrespect.
wewe
Disrespect. Unaona? Yaani kifaida ya watazamaji, kwa sababu Harmonize ana jina, wanaweza wakapigana, lakini tukija kibiashara, yes, kibiashara.
kwa maana ya biashara.
Lakini sasa tukisema tukae tuangalie zile pale kusema qualities za huyu na huyu wakipanda ulingoni kitatokea nini? Yaani Harmonize pale unaenda kupata kitu kinaitwa death, kifo. Pale unaenda kupata kitu kinaitwa kifo.
Wewe
Sababu you just imagine Mwakinyo kapigana na kapiga KO watu ambao ni maboksa ambao ni professional ndani na nje ya nchi. Kapiga KO ma professional ambaye mtu kazaliwa anapiga ngumi mpaka akakuwa anapiga ngumi, kapiga KO. Atakuwa Harmonize ni bodybuilder. Ujue kwenye boxing big muscles sio kwamba ndo wewe ni mbaya. Umeona? Kwenye boxing ina vitu vingi sana sana. Ndio maana unamkuta Mayweather mwili wake akivaa hivi kawaida afu akipita hapa barabarani huwezi jua kama yule ni mbadi. Umeona, unaweza kujua kama mtu nikimgusa sio mtu mzuri. Sasa kama ni mfuatiliaji wa ngumi, kulikuwa na pambano hapo limepita mwezi uliopita la Anthony Joshua na nani na Francis Ngannou. Francis Ngannou hakuwa boxer, ila alikuwa ni kickboxer. Umeona, ila Joshua ni boxer. Sasa boxing inatumia akili sana. Akili afu inakuja nguvu, skills. Yaani kuna vitu vingi, kuna footwork, kuna nini, kuna timing, kuna kumseti mtu jinsi gani kumpiga KO. Sasa hivyo vitu kama wewe sio boxer uvijui. Na mtu kuna tofauti ya kupigana na kubox. Harmonize anawaza kupigana. Mwakinyo ni boxer.
Francis Ngannou alikuwa anawaza kupigana kwa sababu katoka kwenye MMA yule kule UFC, ile michezo ya kuvamiana vamiana. Sasa yule anawaza kupigana. Anthony Joshua ni boxer, anajua jinsi gani, anajua kabisa wewe unawaza nini. Akiona unamfuata anajua wewe unawaza nini, unawaza labda nimvamie, anajua anakukataa, anabadilisha mguu, anaweka huu, wewe unapita. Alafu ukipita unatengeneza space ya kupigwa wewe mwenyewe, yani unatengeneza space. Ndio maana yule Ngannou alipigwa KO mbaya sana, alikuwa anakaribia kufa akamwai na gesi. Kama angekupa bongo angekufa. Kile kitu kinakuja kumtokea Harmonize akipanda jukwani na nani na Mwakinyo, kama watakuwa serious kwamba bwana Mwakinyo yeye, mimi nafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kumpiga Harmonize, anapigwa zaidi ya ile. Wallahi.
Ukipata nafasi ya kumshauri kitu Harmonize, anakutazama pale, na unaweza kumwambia nini kwenye hili pambano kama litakuja kutokea kweli?
Kwanza asikurupuke, yani ni sasa sijui nisemaje. Yani ulikuwa ufanye mazoezi ya kukimbia alafu umekurupushwa, tunataka kushindana na Usain Bolt. Just imagine, yani ufiki pale lazima ulimi, yani utakufa in short, utaishia kati. Kuna kitu kinaitwa kwenye boxing, kuna kitu kinaitwa taking punch. Wewe unaweza ukawa unapiga ngumi nzito sana kutokana na uzito wako na mazoezi unaofanya. Bodybuilders wengi ana ngumi nzito yoyote, ana ngumi nzito kwa sababu anafanya mazoezi ya gymming. Lakini kuna vitu anavikosa kama boxer. Mwili wako unaweza kutake punch. Umeona, unaweza kuwa na mwili mkubwa lakini mwili wako unaweza kutake punch, yani unaweza ukapigwa ngumi alafu ukaendelea kusimama vile vile. Sasa boxers hicho kitu anacho. Unaweza kumpiga akawa anakusikiliza. Harmonize ule mwili alokuwa nao akipigwa hawezi kuvumilia kwa sababu ule ni bodybuilder. Ana vitu vingi sana hajavitengeneza kama boxer. Umeona? Sasa yule Mwakinyo kuna sehemu ambazo kama boxer hata ufanye mazoezi vipi hazikomai. Kuna kidevu, kuna chembe, kuna sehemu za ini, kuna mbavu changa hizi hapa. Yaani hizi sehemu anapigwa mtu ambaye ana mazoezi miaka yote analala. Sasa just imagine mtu ambaye sio boxer kama Harmonize aende kuguswa zile sehemu na ngumi ya Mwakinyo. Inaweza baadaye kaja kuonekana bwana, hivi vitu sasa hivi vinafanyika illegal, watu wanakufa ovyo kwa ajili ya kuvamia hii michezo, Mwakinyo akafungiwa. Yaani mimi nilikuwa naona pambano alistahili kufanyika ukiangalia kimichezo, lakini tukiangalia kibiashara, acha hapa ndo ulingoni. Ila mimi namshauri Mwakinyo kitu kimoja. Mwakinyo namshauri kitu hichi kimoja. Hakuna kitu kibaya kama kuchukulia poa ulingoni. Yule anaweza akamchukulia, mdogo wangu yule, bana nini tu have fun, nini tukapanda ulingoni tuchezeane chezeane tushuke. Heshima inashuka siku hii.
Moja ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu.
Siku hii. Kwa muda mrefu kwamba itaonekana kumbe hata dogo anaweza, anamweza bwana.
Kumbe hata mimi naweza kila mtu akawa anafanya kama mfano
Mwakinyo anachotakiwa, hata kama kuna watu watamfuata nyuma ya kamera, wamwambie bwana sikiliza, hili pambano tunatafuta hela.
ni kibiashara
Awasikilize pale, lakini akipanda ulingoni akamfumue. Kwa sababu gani? Kitu hichi kimoja. Tyson Fury alipopanda ulingoni na Francis Ngannou, watu wengi walisema alimchukulia poa. Unaona heshima yake ikashuka kwa sababu Ngannou aliweza kusimama naye na Ngannou hakuwa boxer. Lakini Joshua alipopanda, yule alikuwa na hasira zake kwa sababu huko nyuma alishapoteza. Akasema mimi wewe siku nataka nikuonyeshe kwamba wewe sio boxer. Akafanya alichokifanya. Watu wakarudi kwa Tyson Fury akasema kumbe Fury huwezi bwana, una lolote. Kwa hiyo heshima Fury ilishuka siku hii.
kwa siku moja ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu.
Kwa hiyo Mwakinyo akipanda ulingoni alafu akamchukulia Harmonize, bwana huyu ni msanii mkubwa, ni mheshimu, tucheze fair. Heshima yake itashuka siku hii. Watu wataanza kusema oh, Harmonize tu kwa msumbua, atamweza toa kiduku, zitaanza hizo. Kwa hiyo ile namba moja yake respect itapungua. Kwa hiyo akipanda naye ulingoni asiwe na masiala naye. Apiga anapiga kweli kwenye mshono. Heshima itakuwepo.
Mimi nikushukuru sana, nadhani watakuwa wameipata hiyo wote kwamba Harmonize ameipata na Mwakinyo ameipata.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.